Hii tunayo furaha kukutana na nyinyi hapa kuadhimisha tukio ambalo sisi tunaona ni tukio muhimu kwetu sisi kama kampuni binafsi la kuchangia kidogo kwenye wenzetu ambao wana tatizo la mtindio wa ubongo, watoto ambao wanaishi na tatizo la mtindio wa ubongo. Na katika kusanyiko letu hili tungependa pia kutoa azimio letu ambalo tutashirikiana na wenzetu kutoka Tanzania Private Sector Foundation kwa ajili ya kuandaa tunasema kama dina, kama gala dina, kwa ajili ya kufanya fundraising kwa ajili ya kukusanya watu wadau mbalimbali kwa ajili ya uchangiaji wa kusaidia watoto wenye mtindio wa ubongo ambao wako kwenye kituo cha CCBRT. Lakini tunafahamu kwamba katika jamii yetu ya Kitanzania ni tatizo ambalo lipo na ni tatizo ambalo wote sisi kwa pamoja kama Watanzania, uwe kwenye kampuni binafsi, uwe ni Mtanzania ambao unafanya shughuli zako, ni tatizo ambalo linatugusa wote, na kuna wengine limetugusa katika sehemu za kifamilia, wengine ni ndugu zetu wana hilo tatizo, na naamini kabisa kwamba kwa ushirikiano wetu sisi na wadau wengine tutaweza basi kufanikisha kusanyiko la tunalotegemea kulipata la takriban milioni 100. Hilo ndio dhamini letu kubwa sisi kama kampuni ya Credit Inform Tanzania kushirikiana na wenzetu kutoka Tanzania Private Sector Foundation kuweza kuwezesha hilo azimio ambalo nimelitamka hapa.
Kuona jinsi gani sekta binafsi inaweza ikachangia jamii yetu, hasa kwa leo katika watoto wanaougua ugonjwa wa utindio wa ubongo. Taasisi ya Sekta Binafsi Tanzania ni taasisi ambayo inashughulika na kukuza uchumi wa taifa letu, hasa kupitia sekta binafsi, kupitia sera na sheria na kuwekea mazingira mazuri ya biashara nchini. Lakini hatuwezi tukafanya biashara ambayo wakati jamii pia inakuwa na changamoto kama hizi. Hivyo tukaona ni muhimu sana kuwa na shughuli kuchangisha pamoja na sekta binafsi nzima nchini, kuona ni jinsi gani tunaweza tukaisupport ama tukaiwezesha kituo cha afya cha CCBRT kuona jinsi gani kwa huduma ambayo inaitoa kwa watoto hawa wenye utindio wa ubongo. Tumepata fursa ya kutembelea na kuona baadhi ya watoto na mahitaji yao. Mahitaji yao ni makubwa sana. Ni watoto ambao wanahitaji mzazi masaa 24 kutokana na hali yao. Hivyo wana uhitaji mkubwa sana wa rasilimali tofauti tofauti. Na wakati mwingine tumeona wazazi hao wanashindwa kufanya kazi za kiuchumi, kujiwezesha ili tu wamtunze huyu mtoto. Kwa hiyo tukaona kama sekta binafsi na wenzetu Credit Inform ni muhimu kushirikiana kutoa hamasa kwa wafanyabiashara nchini, maana hili tatizo linakumba wote na halibagui, na ni jinsi gani wafanyabiashara wanaweza wakachangia ili waweze kuwawezesha taasisi kama hii kuweza kuwahudumia watoto kwa unafuu zaidi. Ni zoezi ambalo tunaita ni corporate social responsibility, ambao kila biashara nchini inafaa itoe japo kidogo kuweza kusaidia huduma hii muhimu kwa watoto hawa. Kwa hiyo leo tuko hapa na namshukuru mkurugenzi Edwin kwa kuja, mkurugenzi wa Credit Inform kwa kuja na wazo hili la kuona jinsi gani wanaweza wakachangia wao kama Credit Inform, lakini pia kama kwa umoja wetu kama wafanyabiashara na sekta binafsi.
Tuna wadau wetu kutoka Credit Inform pamoja na TPSF ambao wameona kazi ambayo inafanyika hapa CCBRT ni kubwa, ni muhimu na inahitaji sana kupewa support. Sisi kama CCBRT, huu ni mwaka wetu wa 30 wa kufanya kazi kwenye jamii na kubadilisha maisha ya Watanzania. Moja ya kazi ambayo tunaofanya ni kutoa huduma ya utengamao kwa watoto ambao wamezaliwa na utengamao, lakini na watoto wengine ambao wamezaliwa na ulemavu mbalimbali. Sisi kama CCBRT lengo letu ni kuwafikia wenye uhitaji, hususan wale ambao hawawezi kugharamia hizi huduma za afya ambazo zina gharama kubwa. Kwa hiyo kila siku huwa tunatafuta wadau waweze kutushika sisi mkono kuhakikisha kwamba watoto wanaweza kupata huduma. Kwa hiyo tunawashukuru sana hawa wadau ambao wamejitolea na hii tafrija ambayo itakafanyika mwishoni wa mwaka huu kuweza kuhamasisha Wafanyabiashara wengine kuunga mkono Credit Inform kuhakikisha kwamba lengo la kupata fedha ambazo zitakuja kuwasaidia hawa watoto hapa CCBRT. Kwa hiyo lango kubwa ni kutoa shukrani na niseme tu kwamba sisi hizi huduma ni endelevu. Tunamaliza mwaka huu 2024 na wadau hawa, lakini tunakaribisha wadau wengine wengi waje kutuunga mkono ili kuweza kubadilisha maisha ya watoto na watu wenye ulemavu hapa Tanzania.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.